Sisi kama Biashara tumejiandaa vizuri kwa mchezo. Wachezaji wote wako vizuri na benchi la ufundi liko vizuri, kiongozi na mimi mkurugenzi wa ufundi. Tumejipanga kwa ajili ya kucheza na Yanga vizuri ili tuweze kupata matokeo. Pamoja na kwamba Yanga ni timu kubwa, ina matokeo vile vile ni wakubwa, hatuwadharau na wao wasitudharau. Mchezo wa mpira una matokeo na sisi tunatafuta matokeo. Matokeo hatuko vibaya, tuna pointi na tumecheza na hatujaharibu sana. Kulikuwa na rabsha rabsha kidogo, lakini ambazo zinarekebishika. Na sisi kama Biashara tuko kwa ajili ya kupambana na nafasi yetu inajulikana, na mwisho wa msimu tatuona tuko katika nafasi yetu. Nimekuja wachezaji 22, mchezaji mmoja tu ndiye ana matatizo, lakini wachezaji wote watafanya kazi kwa mujibu wa atakavyowapanga.
Kumekuwa na taarifa za timu mbalimbali wakiwa dhaifu, pengine kwenu ikoje?
Naam.
Ameshasema wachezaji 22 amekuja nao na mmoja pekee ndio yuko sawa, si ndio? Kwa hiyo una wachezaji 21 kwa ajili ya huo mchezo.
Sawa sawa. Kwa ajili ya mchezo.
Yuko fiti.
Niko vizuri.
Aya, swali la pili. Karibuni kwa maswali. Imetosha. Mwalimu, mpira ni burudani na wanufaika wa kwanza wa burudani washabiki wa timu husika.
Naam. Sawa sawa.
Biashara United ina washabiki wengi tu ambao wamekuwa wakifuatilia timu yenu tangu hapo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa siku za hivi karibuni wamekuwa kama vile hawana furaha kutokana na matokeo. Ni nafasi yako sasa kuzungumza nao na kuwaambia kile ambacho uongozi ama benchi la ufundi limepanga kufanya ili kurejesha furaha yao.
Kikubwa ni kucheza. Mchezo wa mpira ni kucheza, na tumejiandaa kwa ajili ya kucheza, na tunaenda kucheza na timu kubwa Yanga, na sisi tutacheza. Uwezo tunao wa kucheza na Yanga kwa sababu Yanga wanatufahamu vizuri sana, na sisi hatuwabezi na wao wasitubezi. Mpira tutacheza na matokeo tutayapata.
Asante sana mwalimu, na tuwatakie kila laheri kwenye maandalizi kuelekea mchezo huu.
Asante sana.
Naomba sasa umpishe captain. Karibu tena mjini.
Asante.
Na sasa tunakwenda kuuzungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club. Kama kiongozi wa wachezaji, tunaamini kuna namna ambavyo mmejiandaa wenyewe, ikiwa ni pamoja na kufuata yale maelekezo ambayo yametolewa na walimu. Kwa kifupi tu tuelezee maandalizi yenu yakoje na vile ambavyo mchezo huu wewe unautazama kwa niaba ya wachezaji wenzio wa Biashara United.
Asante. Kwanza naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumeanza safari yetu hadi tumeweza kufika hapa salama. Pili, kwa niaba ya wachezaji, wachezaji wako vizuri na wana morali kuelekea mchezo huu. Ukizingatia kwa mchezo uliotoka wa nyuma hatukuwa na matokeo mazuri, ila sisi kama wachezaji tunafahamu wajibu wetu kuelekea mchezo huu kwamba tunahitaji pointi tatu na tunajua mchezo utakuwa ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu na sisi wenyewe kuweza kuja katika nafasi nzuri.
Asante captain, na sasa nakaribisha maswali. Karibuni kwa maswali. Yes. Uliza.
Captain, mnakwenda kucheza na Yanga ambayo ipo katika nafasi ya juu na inapambana kusalia katika nafasi hiyo kwa ajili ya kujiweka vizuri katika kukaa nafasi ya kwanza, kumaliza nafasi ya kwanza katika ligi kuu ya NBC. Na nyie matokeo yenu sio mazuri, mechi mbili hizi zimeweza kupotea. Labda kama captain, nini unazungumza na wachezaji wenzako? Hii inaonyesha mchezo huu unakwenda kuwa mgumu. Unazungumza nini na wachezaji wenzako kwa ajili ya kupata pointi tatu na mkiwa away?
Karibu.
Cha kwanza ninachoamini hadi sasa wachezaji wote wanafahamu umuhimu wa mchezo na position tuliokuwepo. Kwa hiyo tumeshakaa kama wachezaji kuongea na kukosoa yale mapungufu yetu sisi kama wachezaji ili kuelekea mchezo huu na ijao tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo ninachoamini mimi tutafanya vizuri kuelekea michezo iliyobaki.
Swali la pili kwa captain. Sogea hapa.
Asante. Captain, swali langu moja. Wewe kama captain ukiwa kambini na wachezaji wenzio, mnaenda kucheza na Yanga ambayo timu kubwa, timu ina wachezaji wazuri. Je, psychological yenu na pressure ya mchezo wenu nzima ikoje katika timu ya Biashara?
Naweza nikasema kwa jumla kama wachezaji Kwa sababu asilimia kubwa sio wageni wa ligi, wengi ni wazoefu. Kwa kuelekea huu mchezo, tunaamini maandalizi tuliojiandaa toka tunatoka Musoma, hayo ndio yatapelekea kutupa matokeo katika mchezo huu na kufanya vizuri.
Nafasi ya mwisho kwa Captain Abdulmajid Mangalo. Hamna swali. Nakupa nafasi sasa ya kutuma salamu zako kwa washabiki wa Biashara United walioko Mara na sehemu zingine zote za Tanzania.
Kikubwa mimi ningependa kuwaomba tu mashabiki wetu pamoja na wadau kijumla wasikate tamaa kwa matokeo yaliokuwepo. Sisi tunaamini kama wachezaji, jukumu letu tunajua kuhakikisha tunawapa furaha ya matokeo ya pointi 3. Kikubwa watuombee kuelekea mchezo huu na ilobaki, sisi kama wachezaji tutahakikisha tunapambana kuwapa hiyo furaha.
Asante sana na tunatakia kila laheri kuelekea mchezo huu.
Asante.